Wow, Baba Karobo face to face na mwanaye Karobo. Lakini hebu drop comment yako. Ni kipi ambacho kinapaswa kifanyike ili Karobo aweze kurejesha kumbukumbu na kumkumbuka baba yake, ingawa pasta anajiita baba kwa mtoto asiyekuwa wa kwake? Binafsi nimeanza kupata mashaka sana juu ya huyu mchungaji. Inawezekana ni mchungaji fake. Sijui kama utakubaliana na mimi. Naomba nikukumbushe kitu. Huyu si ndiye yule mchungaji ambaye alisema Mama Karobo, amini kwa kipindi kile Sonia alipokuwa na mahusiano na Midevu, alisema inaonekana huyu binti alishawahi kufunga ndoa miaka iliyopita hapo nyuma, si ndio? Sasa imekuwaje leo asimtambue Baba Karobo kwamba ni mume wa Sonia? Ama huyu mchungaji hakuhusika na kufungisha ndoa hiyo ya Baba Karobo na Sonia, au kuna kitu gani? Napata mashaka makubwa sana. Alafu kitu kingine, Karobo alipokuwa anapelekewa zawadi ametamka vitu viwili tofauti ambavyo vinaweza vikamsaidia kurejesha kumbukumbu punde tu atakapoanza kufanya mazungumzo na Baba Karobo ambaye kwa sasa amekuja kuwa kama mfanyakazi hapo ndani. Lakini kuna concept ya muhimu sana ndani yake. Hivi Kichupa na Mdoli hakuna kitu ambacho amekiplani juu ya Baba Karobo na kumpeleka kwenye nyumba ya mchungaji kufanya usafi? Nafikiri hii ilikuwa planned, ambapo Kichupa anafahamu kabisa Karobo yu wapi, na ndio maana amemwambia Mdoli akamtafutie kazi mahali fulani ili Baba Karobo aweze kukutana na nani? Na Karobo. Sio kama mnanipata hapo. Na jambo jingine la kushangaza zaidi, kipindi kuna moments za love, yani kuna mahali Baba Karobo na Mdoli walikuwa wakionyeshana dalili za upendo. Kichupa au Kisoda alikuwa na tabasamu. Nikajiuliza huyu binti anajua nini bana we? Si nikakumbuka kwamba Kichupa ni mtu mzima ila ana umbo la utoto. Pia nikusuke ubongo vizuri kwenye uchambuzi ambao umenona, huku tukimtakia pole Remi kwa kile ambacho amekitaka. Mwana kulipata, mwana kulitafuta. Sasa amelitafuta na amelipata. Si alikimbia? Kwa hiyo anahisi Kanyampansila itamtetea. Kazi anayo. Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell ili kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break kisha nikupitishe kwenye uchambuzi mzuri wa kuifocus next episode. Binafsi nimeanza kunusa dalili za Karobo kuanza kupata kumbukumbu za vitu ambavyo zamani viliweza kumtokea au maisha fulani ya zamani, kwa sababu kipindi baba yake amekuja, I mean baba yake fake pastor, anamwambia Ote, nimekupatia zawadi gani au nimekuletea zawadi gani? I mean, Karobo amesema chips mayai. Chips mayai ni chakula pendwa ambacho alikuwa kikipenda sana kipindi yupo na baba Karobo nyumbani, sijui kama mnakumbuka. Kwa hiyo mtoto hawezi akawa anatamani hivyo vitu nje ya memory ambayo hakuwa nayo hapo awali. Kwa hiyo nahisi kuna dalili fulani zimeanza kumrejea na anahisi kabisa hapa kuna kitu hakipo sawa. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Karobo ameambiwa asipende kukimbia kimbia. Maana yake Karobo amekuwa na tabia za kuanza kukimbia kimbia humu ndani. Hii ni moja kati ya dalili kuwa Karobo huenda kumbukumbu zake zimeanza kurejea. Sasa kitu cha kushangaza ambacho kinaweza kikafunga hii concept na kufungua ni pale ambapo Karobo amefika kwa baba yake sebuleni na kumface baba yake pasipo kumtambua baba Karobo. Yaani amemface baba yake ambaye ni pasta wa mchongo pasipo kumface baba Karobo na kumuita baba kama na memory. Sasa inatia uchungu na uchachu wa kuweza kufahamu nini dhamira ya pasta, kwa sababu inawezekana kukaibuka ugomvi mzito humu ndani pale ambapo baba wa binti amekuja kumwona mtoto wake akiwa anaishi na mchungaji halafu na alipotea. Maana yake baba Karobo anaweza kumshtaki pasta kwamba amemteka mtoto wake na anaishi naye ndani. Na kitu kingine ambacho nashangaa, japo ni mafikirio hatujui next itakuwaje, nimeona pasta hana mtoto mwingine ndani. Maana yake inawezekana kati yake na mke wake hawajawahi kubarikiwa kuwa na mtoto, na ndio maana wakamform huyo mtoto na kumuita Neema. Sijui kama mnapata kitu hapo kichwani. Yes. Kwa hiyo Kama wamemuita Neema, maana yake ni mtoto ambaye amekuja kwa neema, japokuwa sio wa kwao. Sasa je, baba Karobo atatumia mbinu gani kuweza kumsaidia Karobo kupata kumbukumbu ili amkumbuke kwamba huyu ni baba, na anaweza kuchomoka naye vipi kwenda naye nyumbani, na akifika kule akaanza kuyakataa mazingira kwa sababu hajayazoea, itakuwaje? Nahisi kuna namna ambayo Kichupa anapaswa kuhusika ili kumsaidia Karobo kupata kumbukumbu, la sivyo mziki ni mnene. Inawezekana kukatokea situation ya kuingia msituni kwa mara ya pili ili kuitafuta dawa ambayo inafanana na tiba za kuweza kumrejeshea kumbukumbu Karobo, japo dokta amesema akae kwa kipindi fulani mambo yatakuwa sawa. Je, itawezekana? Na tukija kwenye concept ya kwamba huyu pasta nina wasiwasi naye, inawezekana hata wazazi wa Mr. Midevu walifanya plani ya kumtafuta mchungaji fake ili aweze kupinga ndoa ambayo inakuja. Kwa nini asimkumbuke muumini wake, tena mwanandoa mzuri ambaye alifunga ndoa na Sonia? Hili jambo bado haliniingia akilini, lakini nafikiri next episodes zinaweza kutupatia ukweli juu ya hiki ambacho tunakizungumza. Sasa tukija upande wa Remi. Remi bana, sijui ni kipi ambacho kimemshawishi amerudi nyumbani, lakini siku za mwizi ni 40. Swali letu ni kwamba yu wapi Rahasa? Rahasa inawezekana ametoroka ama amekimbia kulingana kile ambacho amekifanya pasipo kujitambua, because alimtwanga chupa ya kichwa afu then Kizito akapoteza maisha. Kwa hiyo ni kosa ambalo amelifanya pasipo kujitambua. Je, yu wapi Rahasa? Alipokimbilia hawezi kupatikana. Mama yake na Remi akizipata taarifa hizo kwamba mwanaye Remi ameswekwa ndani kwa sababu ya kosa la mauaji, halafu baadaye taarifa zinakuja ni kwamba alikuwa na mchipuko, alikuwa akimchiti mme wake, mme wake akapata hasira, akanywa pombe, halafu akaja kumbamiza chupa ya kichwa Kizito, akapoteza uhai. Mama atamchukulia vipi mwanaye ambaye alikuwa ni chachu ya Rahasa kumsaidia mama mpaka akapona? Sijui kama mnanielewa hapo. Anyway, nimpongeze sana Kichupa na Mdoli kwa kazi ambayo wanaifanya. Wanafanya kazi nzuri, ila natamani Baba Karobo afanye jambo lolote ambalo analiweza, amwambie Mdoli nakupenda na ninahitaji kukuoa, kwa sababu inaweza ikatokea situation Mdoli asipate ile sauti ya mwanaume kwamba amemkubali, alafu baadaye yakatokea mapicha picha. Hii ni mbaya kuliko kawaida. By the way, kwa leo concepts zilikuwa ni hizo ambazo tumezichambua, lakini sema ukweli, kuna message ambayo inatawanywa kwenye jamii tunazoishi nazo. Kuna baadhi ya watumishi wa Mungu ambao wanaishi na watu ndani, wanaletewa au wanawapata kwa namna isiyo ya kawaida, na ndio maana kunaweza kukazuka baadhi ya matukio mazito yakiwahusisha watumishi wa Mungu na nguvu za giza na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini sana na hawa watumishi wa Mungu ambao wanaibuka na wengine walikuwepo. Sio wote, nasema tunapaswa kwa sababu ni baadhi wana hayo mambo, lakini ukitaka kuyajua vizuri lazima uwe na uthibitisho wa kile ambacho nakizungumza. Kama hauna uthibitisho, basi relax, jifunze na uishi katika dunia ambayo unahisi itakupatia amani na faraja. Sina la ziada, asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, and then una turn on notification bell ili kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Bye.